Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushika alama ya kengele kila ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Leo nimekuja na mada nyingine zaidi inahusu kuhusu mahusiano, mwanamume anayekusumbua, mpenzi anayekusumbua. Kama wewe ni mwanamume basi mkeo anayekusumbua au mpenzi wako anayekusumbua. Njia ni rahisi na nyepesi zaidi kutumia nyumbani kwako. Pia kama unataka kumuomba kitu, mahitaji yako yote nyumbani kwako au yanakuhusu wewe kwa ujumla, utayapata pia kutumia dawa hii asili kabisa na nzuri na salama kabisa na inadumu. Njia ya kutumia, tafuta karatasi nyeupe kama ya kwangu hii hapa. Hakikisha unatafuta peni, lakini peni iwe peni nyeusi. Hii hapa. Unachotakiwa kufanya ni kumwandika jina la huyo mpenzi wako. Unamwandika katikati ya karatasi yako kabisa. Ukishamaliza kuandika hapa jina la huyo mpenzi wako, hakikisha unanuia vitu ambavyo unavitaka. Yaani maana yake unaandika vitu ambavyo unavitaka kutoka kwa mpenzi wako. Kama unataka mpenzi wako amekuacha, unataka arudi, unaandika nataka arudi. Kama unataka mpenzi wako akupende, akuhudumie, akufanyie hivi, akufanyie hivi, pia unaandika vyote unavyovitaka wewe na vyote unavyovisikia wewe unavyovitaka. Ukishamaliza kuandika hivyo, kama unataka akuhudumie, unataka akupende, au wewe ambaye umeachika unataka arudi, unataka afanye kitu fulani, pia unaandika vile unavyotaka, lakini unaanza jina la mpenzi wako, jina lake mfano Cute Flora, alafu mwisho unamalizia jina lako wewe kwa chini. Lakini hapa katikati hakikisha kunakuwa na manuizo yako, yani kunakuwa kuna vitu ambavyo unavitaka. Akupe pesa, akufanyie hivi, akufanyie hivi, akufanyie vyote ambavyo unavitaka wewe. Ukishamaliza hapo kufanya hivyo, chukua asali yako, chukua asali kiasi kidogo sana ambacho kitatosha. Zungusha katika manuizo yako, yani kitu ambacho pale upoandika unazungusha. Ukishamaliza kuzungusha asali, nitakuonyesha jinsi inavyokuwa. Ukizungusha inakuwa kama hivi. Nadhani umeona inavyokuwa. Maduizo yako yako hapa katikati na asali yako umezungusha hivi. Ukimaliza hapo sasa, tafuta mdalasini. Huu hapa mdalasini wako. Shika na mkono wako kabisa, na uwe unanuiza katika asali yako ilipopita, unanuiza mdalasini wako. Unasema kabisa, ninukie kama ulivyokuwa mdalasini, nipendwe kama ulivyokuwa hivyo hivyo na hivi. Unasema vyote ambavyo unavitaka wewe. Kuhusu kurudi pia unaongea, unasema vyovyote vile. Hakikisha unazungusha kila sehemu katika asali ilipopita. Na itakuwa kama hivi. Nadhani mmeona jinsi inavyokuwa. Unachotakiwa kufanya, ukishapata hivi kiasi hiki, kunja karatasi yako taratibu, lakini ukiwa unakunja huku unaongea vile unavyotaka, na unachokiongea katika karatasi yako uwe katika kukunja kwako uwe umekisema katika karatasi yako ndani ulivyokuwa unaandika. Kwa hiyo unakunja vizuri kabisa.
Na hakikisha karatasi yako isiwe na maandishi. Kama hii ya kwangu haina maandishi kwa nje, kwa hiyo ya kwako hakikisha inakuwa haina maandishi kwa nje. Unaanza kusema anipende, anijali, anihudumie, hivi na hivi. Kila kitu unachotaka wewe unasema. Kwa karatasi yako itakuwa hivi. Ukishamaliza hapo sasa, tafuta maji kama haya ya kwangu, alafu nenda katika ndani kwako, iweke hivi katika maji yako. Yani uchukue karatasi uikandamize na yale maji ambayo uko nayo, lakini hakikisha uwe tayari umeifunga hapa na uzi mweusi. Yani hapa unaifunga na uzi mweusi, alafu unaiweka hivi. Unaweza ukaweka hivi au unaweza ukaiweka kwa mbele kama hivi na maji yako akawa yako kama hapa. Alafu unaiacha ndani kwako kwa muda wa siku 2 tu, na utaona majibu yatakavyokuwa. Alafu kwa muda wa siku 2 unaweza ukaitoa hii karatasi yako ukaenda ukaitupa, au unaweza ukaichoma vile vile. Hakikisha kwamba kila dawa inategemea na nyota ya mtu. Kuna watu wengine wanaweza wakafanikiwa na dawa hii na kuna wengine wanaweza wasifanikiwe kabisa. Kwa hiyo inategemea, kuna wale nyota ya farasi, kuna wale nyota ya mizani. Kwa hiyo kila nyota ya mtu inategemea na dawa ya mtu. Ndio maana nafundisha dawa nyingi sana ili kusudi wewe ukitumia hii ukishindwa unatumia nyingine kulingana na nyota yako inavyotaka. Usisahau kusubscribe hapo kwenye alama nyekundu imeandikwa subscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, pia usisahau kushika alama ya kengele. Kila ninavyokuja na video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Afya, urembo, maumbo na pamoja na mapenzi utapata pekee katika akaunti ya Cute Flora tu. Na wapenda sana, tutaonana na video inayokuja.